Moja kati ya andiko la kwake kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mdude Nyagali kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X ameandika haya yafuatayo. Anasema, sitaki kusikia kina mama wanatozwa kujifungua, wala sitaki kuona hospitali yoyote inakosa gloves na vifaa vingine kwa ajili ya huduma ya kujifungulia kwa kina mama. Huyu ni mmoja kati ya wakuu wa mkoa wa Njombe kule. Kama huna 50,000 ya kununua gloves, kajifungulie nyumbani kwa mmeo. Huyu ni mmoja kati ya wakuu wa mkoa wa kule Dar es Salaam Albert Chalamila. Hapo ndiyo ujue ama mjue tofauti ya mkuu wa mkoa aliyeteuliwa kwa sifa na mkuu wa mkoa aliyeteuliwa kujaza nafasi iliyoachwa wazi. Kwa hiyo hizo ndizo ambazo zimekuwa zikiendelea kuonyesha kila mmoja kutokuridhishwa na kile ambacho kimekuwa kikiendelea baada ya kauli za Chalamila ambazo amekuwa akibua mara kadhaa kuhusiana na namna ambavyo wananchi amekuwa akiwataka wawe. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali. Mtu anasema Mtaka mtu na nusu, sema huko alipo tu ndio shida CCM. Mwingine anasema Mtaka ni kiongozi mwenye utu sana, hata Simiyu alifanya vyema sana kipindi cha nyuma. Mwingine anasema mkoa wa Njombe na mikoa mingine imekuwa ikihitaji pia viongozi wa design hii. Mwingine anasema mkuu wa mkoa dhidi ya mkuu wa mkoa. Mwingine anasema viongozi wa nchi mbili tofauti itakuwa hivi. Mwingine anasema hivi Profesa Asadi agombee urais na Mtaka awe waziri mkuu wa Kilamila sukuma ndani huko. Mtu mwingine anasema kwamba hiki ambacho wanakifanya sijui wanafanya kwa ajili ya nani. Lakini mtu mwingine anasema fanyeni mifumo ambayo inaeleweka. Viongozi wa nchi yetu una changamoto gani? Sio kosa hata lawama viongozi, ni tatizo mfumo wa kupata viongozi. Mwingine anasema hili Chalamila ipo siku kazi sijui iliwaza nini kumpatia huyu mtu kama huyu. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa ni mengi sana, kila mmoja akionyesha kwamba kutofurahishwa na kauli za Chalamila kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, ambapo Chalamila alizungumzia kuhusiana na namna ambavyo wa mama ambao wanajifungua kama hawatakuwa na gloves basi wakajifungulie nyumbani. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya kauli ambayo iliwachukiza watu wengi, kila mmoja akiona haya matamshi ambayo ameyazungumza Chalamila sio mazuri kwa kumwambia mama ambaye anataka kupata huduma ya kujifungua.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.